Oh God, we thank for helping us. You wake up in the morning and then now we're going to sleep. Bless us. I give me. Oh God, bless us. Amen.
Oh,
Auntie, I don't want nets. I want to hiding with jacket.
Unasemaje wewe?
I repeat, and for the last one. I not want net, but I want covered with jackets.
We, sikiliza. Humu ndani kuna sharti hili moja, kukaa kimya mpaka asubuhi. Kama unataka kuongea hicho Kiingereza chako, uongee kimoyomoyo. Umenielewa? Alafu haya yote ameataka mama. Baada ya kulala naye huku amemleta naye mimi huku. Alafu mama huyu ananipa mzigo mimi kustaki, njoo mchukue mtoto wako bwana. Ah.
What? And then, why people of this house, they are not understand me? And then, why? I don't not talk Kiswahili, but there at my mother, we talk English.
Pipo pipo. Mambo. Yaani kama unataka kuja hata usije, kumeshachangamka huku. Kuna kitoto nimelala nacho kinaniongelea lugha na mazingira ya huyu mtoto mimi hata simuelewi. Basi naomba nije nilale kwako.
Nisikilize basi Lolo. Unajua sio vibaya wewe kuja nyumbani, lakini unajua kabisa kwamba mazingira ya hapa hayaruhusu. Unakujaje?
Hayaruhusu. Mbona mimi mwenyewe hapa kwetu mazingira hayaruhusu, lakini ulikuwa unakuja kulala.
Sio kwa ubaya lakini kama umeona kwamba mimi nakukataa, nia yangu sio kukukataa. Kama vipi njoo.
Aya basi nikukute hapo karibia na msikiti.
Sawa, ukifika nipigie simu.
Aunt, why you leave me myself?
Vipi kwani?
Ndo nishaitoa mimba.
We nini usiku unapiga piga kelele jamani?
Nini nimeota ndoto mbaya hiyo?
Ndoto gani mpaka nakufanya upige makelele usiku wote ule?
Yaani naona kama uchulo. Unajua nimeotaje? Yaani kuna sehemu kama kuna kinjia hivi katika mjumba. Nimekuona kabisa wewe unavuja damu katika miguu yako. Hasa nikasikia kelele, msaada! Mimi nikajitokeza pale. Ulivyoniona unaniambia nisaidie. Kwa nyuma namuona mama yako kabisa. Sasa mimi nikashangaa, nikauliza vipi? Mama yako ananiambiaje? Nishaitoa mimba yenyewe. Yaani unajua ninaogopa sana. Kwa sababu leo mampenzi, nikwambie tu ukweli. Leo kuna mtu alikuja kuniita hapa mchana. Akaniambia kuna mtu anakuita. Nikatoka kwenda kule namkuta mama yako. Sasa nikajiuliza, huyu mama vipi mbona niitie huku? Unajua nini? Kanipa milioni 1. Unajua mimi sielewelewi. Kanipa milioni 1 alafu ananiambiaje? Kuna makubaliano. Nataka umrudishe mwanangu Zai nyumbani, alafu milioni 1 ya kwako. Unajua hata na mimi sija kushika milioni 1. Mimi nikaichukua. Kipindi naondoka nipo njiani nikakutana na baba yako. Yaani baba yako akaniambia maneno makali mpaka nilimuogopa, akachukua ile milioni 1 mkononi mwangu alafu akaondoka nayo. Yaani sielewelewi kabisa.
Ba mpenzi, nikwambie kitu. Unajua babangu mimi na mamangu mimi ni watu wawili tofauti. Babangu mimi ni mtu mwenye msimamo na akitaka jambo lake lazima litimie.
Pia mamangu naye ndio vile vile, lakini mamangu sio sana. Kwa hiyo ni ndoto tu. Mimi mamangu hawezi kunifanyia hivyo. Naomba tulale bwana.
Naomba unisikilize. Unajua nini? Yaani mimi faraja yangu kubwa sana kukiona iko kiumbe kikija duniani salama. Yaani mimi hakuna kitu ambacho najivunia sasa hivi kama wewe ulivyoshika hiyo mimba. Yaani mimi ni baba bora kabisa kwa huyo mtoto anayekuja hapa duniani. Njoo mara moja. Nakuomba mampenzi, usitoe mimba hii. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Acha nitamlea, usitoe mimba hii. Mungu akileta mtoto analeta sufuria lake.
Wakichodudu utafuta kabisa nani mwanasheria. Mimi siwezi kusimama kizimbani. Nyimbo za watu unaharibu. Akikusikia mwenyewe haja kushtaki wewe. Sauti mbaya. Sasa we mtoto wewe kuchokonyoa mambo. Hebu nilale mimi. Balaa hili.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Kumbe mama hajalala.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mbona umesimama hapa sasa?
Sasa mimi sijui chumba chako ni kipi hapa.
Ina maana kwamba huwezi kujiongeza. Nisikilize, nenda chumba kile, chumba cha kwangu. Nenda basi.
Kumbe shemeji.
Ulimi wako ndio utaondoka nao, lakini vitu vingine vyote nimevifungia ndani mpaka unilipe kodi yangu.
Ah, mama.
Hapa kuna nini tena?
Da, mwanangu wewe acha tu, bi mkubwa anadai kodi yake mwanangu cheche yani.
Hii, we vipi wewe? Unaona mimi mwenzako nikiamka asubuhi tu application yangu ni moja tu inaonipa hela, inaitwa Betwinner. Ina odds kubwa. Yaani hata ukiweka buku unashinda miela ki. Ona sasa hivi cheki shilingi ngapi?
Hey, milioni 1.
Yaani hiyo milioni 1 sasa hivi hapa nimeweka odds ya shilingi 1000.
He? Baba, kumbe naona tumia Betwinner.
Yaani kama chai kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ah, umenikumbusha na mimi, ngoja kwanza niangalie mkeka wangu. Wewe nimeshinda. Ehe. Wewe nakudai kodi ya miezi mingapi?
Unanidai kodi ya miezi mitatu shilingi 60,000. Sasa ndo nini?
Wewe unachezea nguvu ya Betwinner. Chama ndani. Leo wewe ansiboi wangu, kila kitu unachokitaka na kudumia mimi.
Umu tu.
Mimi hapa shemeji.
Basi mimi nilijua kaka yako, maana mpaka sasa hivi usiku hajarudi.
Kwamba uko ndani bro hayupo?
Hajarudi bado. Sasa wewe ulikuwa unaongea na nani? Mbona nasikia minong'ono minong'ono?
Sawa, lakini hata mimi nilikuwa na kuongea mlango. Lengo lilikuwa kwamba mimi unajua kuna muda nilikuwa nafagia mchana. Wakati nafagia kuna simu nikawa nimeiona hapo kona. Moja kwa moja nikasema hii simu itakuwa ya bro. Kwa nikawa nimechukua. Kwa lengo la kuongea hapa nimpe bro simu yake. Sasa nashangaa unaniambia hayupo. Nafikiri huyo inawezekana kaenda zake mishemishe. Ya hapa. Lakini si inawezekana kaka kwake.
Sijui maana ulikuwa na viswaswadu. Huenda ya kwake, ila akija nitampa.
Basi sawa, haina noma shemu. Usiku mwema.
Haya, usiku mwema.
Haya, poa.
Huyu itakuwa kavusha huyu. Kalale mimi.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Binti Shekinywa, mke wangu, binti Shekinywa, mfungulie huko mke wangu, sharudi. Mfungulie kwanza, sisi tunaongelea tena huku madirishani.
Kamuti. Leo tu mchana mama katoka kutupatanisha. Yaani ningejua umebadilika. Yaani utegemea kipindi ambacho mimi siko humu ndani umejirekebisha. Haya sawa. Unaweza kuniambia usiku umetoka wapi?
Naweza kukwambia kiukweli, mchana nilikwambia kuna pahala naenda, sikukwambia tu na linginelo ambayo lingejuili. Kiukweli ni hivi, nilivyotoka kwenye mambo yangu yale ya mchana nikapitiliza mpirani. Tena nilikuwa na rafiki yangu King'ong'o, tumeangalia mpira, tukauangalia, tukauangalia mpaka muda ukawa umeenda sana. Sasa nikasema hapa nitamuuzi mke wangu, nikasema, nikamwambia kabisa King'ong'o, nawahi mimi kwa mke wangu. Sasa kipindi narudi njiani nikakutana kuna kesi hapo, wamama wanalia, hey, mtoto kameza jembe. Kwenda kumwangalia kweli mtoto alikuwa amemeza jembe. Nikasema hapa ndo pa kuzoa sawabu. Nikaenda pale nikalichukua lile jembe, nikaingiza mkono hivi, nikalitoa jembe lile, unaambiwa mtoto kapona. Mimi sasa hivi hapa unanisifia huko mtaani, lakini tuachane nayo mke wangu, usiniulize ulize maswali kama hayo usiku hapa, afu nje watu wataanza kufikiria nini, tunagombana gombana, twende tukaongelee ndani.
Eti mpira.
Dili done.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kumbe wife. Hivi mke wangu ni yale yale ya jana au kuna mengine?
King'ong'o, unajua leo sijisikii kabisa kuongea na wewe. Tena usinitibue.
Mke wangu, nakuomba funika kombe mwanadamu apite. Yalopita si ndwe tugange ajayo. Yaani jana umenifanyia fujo we, umeniduga we. Nikaja nikalala zangu nje kuepusha ugomvi. Mke wangu bado nionee huruma. Naomba nionee huruma mke wangu. Wanawake mmeambiwa huruma, lakini wewe naona kama wajisaulisha jinsia yako. Naomba unisamee mke wangu.
Ah, yani hili na bado. Hili ni tulela tu. Picha lenyewe linakuja. Subiri, nitakuonyesha wewe.
Basi sawa. Mimi naomba nikapumzike ndani, niandalie chai ya moto, nichemshe utumbo.
Wewe! Unataka kwenda wapi? Nimeshakwambia ili ni tulela, picha lenyewe linakuja na humu ndani ya uwingi.
Mke wangu, nitakupiga. Unanzoea. Mke wangu unanzoea. Kila siku nakuchekea na mimi mnyonge, leo nakuduga.
Aha, wewe unaweza kunipiga mimi wewe? Ah, siku hizi ushaota mapembe. Jaribu kunipiga, afu uone nitavyokuonyesha.
Mke Mke wangu naye utaniwi na kutania la azizi.
Na fagio nashusha. Pita kama wewe kweli mwanaume. Hivi unanifanya mimi sina akili eh? Jana nimemsikia wewe mpumbavu mwenzio sijui, unajifanya eti BFF sijui. Kumbe mnafanya upumbavu alafu mnataka mteteane. Wewe tena kama umenielewa eh?
Mke wangu mimi ni mwanaume kweli, ila kupita siwezi. Sasa mimi ngoja nikamtafuta kunitetea. Haya mambo yazungumzika mpenzi. Kwa hiyo sijali, naenza narudi.
Mtoka hapa nisije nikakupiga na no.
Mbona sangu yako ya kazi?
Unajua nilijua nimeitia humu kwenye kibegi.
Wewe naye una mambo mengi.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Hamna shida.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Haya baba mpenzi. Sasa basi nilichokuagiza.
Aya
Usijali mampenzi. Sasa mimi si ndo naenda kutafuta. Yaani kila kitu kitakuwa sawa, usijali, au sio?
Lakini unakumbuka nilichokuagiza?
Sasa nisikumbuke, si umeniambia nani viembe vibichi na si una ubuyu. Ubuyu unaitwa kama una vitu nini?
Uwe na pilipili lakini.
Sawa. Mama shikamoo.
Marahaba, umeamka salama?
Nimeamka salama.
Mbona asubuhi baba nakuta kikoba?
Nimepigiwa simu hapo kati hapo tunaenda kuua paka. Unajua maana kuua paka?
Sijui mwanangu.
Si ile umeitwa sehemu nini unaenda kusaidia saidia fundi? Aflobi mkubwa leo nikirudi nitarudi hata na kikuku nusu hapa ili tupike pike nini tulimbuke mwaka.
Babangu, tuseme inshallah. Tena nakuombea dua na kupa baraka zangu mwanangu.
Amina.
Unapokwenda kazi yako iwe endelevu.
Amina.
Sio leo tu mara au usipate kazi, hapana. Unavyokwenda mwanangu, ufanye kazi kila sehemu wakuite. Kila wakikaa fundi jamani, kichwa ududu.
Amina bi mkubwa.
Nenda mwanangu, nishakupa baraka zangu.
Asante sana mama. Baadaye basi.
Haya.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Aha, kumbe ndio maana jana usiku nilikuwa nasikia minong'ono, ulikuwa unamuuliza mdogo wangu ndani. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Ehe. Na wewe Lolo, hivi unajielewa kweli wewe? Yaani kichwani kwako humo kuna akili kweli? Hivi wewe, si unajua kama mimi dadako humo nimeolewa? Kwa hiyo unaamua utembee na mfinanga. Sawa, ni maamuzi yako binafsi. Lakini mimi na wewe baba mmoja, mama mmoja. Shemeji yangu na mume wangu baba mmoja, mama mmoja. Mimi nimeolewa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo na utakuja kuolewa na humu ndani. Eh? Wewe uone kama wewe ni uchafu?
Habarini za asubuhi.
Nzuri, karibu.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo.
Sasa nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Zai, nina mazungumzo kidogo na wewe binti yangu. Naomba tutoke kidogo tuongee.
Sawa.
Sasa wewe dada unaongea ongea nini? Mimi nikazani kana una mtubaki, kumbe wewe dada yangu kausha basi.
Kama wewe. Tena usinipandishie sauti Lolo.
Vipi? Nasikia heka heka tu mkokole mkokole. Kuna shida gani tena hapa? Alafu mtu na mdogo wake mnaangaliana kama mifaru. Kuna shida?
Yaani wewe kaa kimya. Kesi ya jana kuchelewa kurudi tujaimaliza. Kaka kutulia kabisa.
Yaani kwa hasira nilizo nazo sitamani hata kusalimia. Hivi Kamote, unajitambua?
Kwa nini?
Manengenenge. Hivi wewe ulichokifanya jana unakijua? Jana umepiga simu nakwambia kabisa tuko live. Kama ningekuwa TikTok singekwambia tap tap. Tuko live maana yake mke wangu anasikiliza. Sasa wewe ukapiga simu ukaanza kubwabwaja. Umebwabwaja, umebwabwaja, mwisho wa siku mke wangu akaamua la kuamua. Sasa wewe na kesi na wewe. Twende tukaongee. Nimekwambia njoo.
Muone kwanza. Kofia kaganda la chungwa. Ndio maana mimi sitaki kurudi kwenye nyumba. Kila siku majanga tu. Bwana rudi zangu tu kwa mamangu Ashura Kiuno, nishaichoka mimi nyumba.
Sasa mchumba, mimi naondoka.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Computer.
Ah, samani, ndugu yangu hapa ana shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu Computer laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu Kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,